Tuko na Ibrahim Classic Mawe. Ibra, shwari?
Pana poa.
Uko vizuri?
Nashukuru Mungu niko poa kabisa.
Naona unawaka, unang'aa.
Ya kama kawaida ndio unajua eh? Ya mambo yanaendelea mchaka mchaka.
Maandalizi yako yakoje kuelekea pambano lako la tarehe 27 pale mkoani Tanga?
Kwanza pia napenda kusema kwamba napenda kuwashukuru kwanza ambao wanisimamia katika hii ya pambano la tarehe 27 Just Fit, na vile pia napenda kushukuru pia Vogue Sport kwa support kubwa, vile pia na Paul Clinic kwa sababu nimepata daktari sasa hivi, kwa hiyo pote ninapoenda mimi ngai ngai, yani kwamba nikipata lolote tatizo lolote Paul Clinic wananisaidia, madaktari wao wamenipa fresh, mambo yanaenda fresh. Napenda kusema kwamba tarehe 27 nimejiandaa vizuri kabisa, tunaanza mwaka mwezi wa kwanza tarehe 27 tunaingia kivingine kabisa, unajua. Nichobe tu mashabiki zangu kwamba kwa miezi miwili mitatu tulikuwa tuko kimya, sasa tunaanza upya, ili mradi waje waangalie kazi mpya, kazi nzuri ambayo nakuja kuandalia mashabiki zangu. Na Ibrahim Classic kila akiingia ulingoni anaingia kistyle nyingine yani. Kwa hiyo waje waone style mpya ambayo naingia nayo ulingoni, hivyo ninavyokumpiga mtu kipigo kibaya tarehe 27 ndani ya Mkwakwani Tanga.
Sawa. Pambano lako dhidi ya Mchina sio Mfilipino pale TPD ya pale Sabasaba liliongeza kitu gani kwa Ibra baada ya ushindi?
Mimi wana nashukuru Mungu kwamba pambano la tarehe 27 la lililopita la Mchina kwamba nilicheza vizuri na vile pia kwamba nilipanda kibox record, nilipanda. Kwa hiyo napenda kwa sababu nakutana na watu wagumu afu na wanakuwa wana point. Kwa hiyo siku zote huwezi kukutana na mtu wa kawaida kabisa ambao sio mgumu na kwa hana point, kwa sababu nakutana na watu wagumu ambao wametafuta rekodi yao kwa ugumu na wamewapiga watu wazuri, kuja kukutana na mimi tena, mimi kwa tunakutana pale tena wote tumekutana wazuri. Kwa hiyo pia kinazidi ni akili na mchezo ambao na style ya mchezo ambao mtu anacheza nayo. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba nilicheza vizuri, Tanzania wote mliona nilishinda vizuri na nilimpiga vizuri, na mafanikio yangu ni box record kwamba nimepanda, nimetoka sehemu fulani kuingia sehemu fulani.
Hapo mwanzo story zilienea kwamba pambano la Ibra la Tanga limeghairishwa kwa sababu tarehe hiyo 27 Sultani wa Tanga naye ana pambano visiwani Zanzibar. Una nini la kuwatoa hofu mashabiki zako, lakini pia Watanzania ambao wengine wanajua labda pambano lako limesogezwa mbele ili kupisha pambano la Mwakinyo ambao atacheza tarehe 27 naye visiwani Zanzibar?
Naweza kusema kwamba yani alijawahi kuahirishwa pambano la Tanga, alijawahi kuahirishwa hata siku moja. Yaani maneno tu ya watu kwenye mitandao. Pambano linashikilia, pambano liko pale pale tarehe 27 ndani ya Mkwakwani Tanga. Kwa hiyo yani sioni sababu ya kuahirisha pambano la Tanga. Wote tunapigana. Kwa hiyo yeye anapigana huko, mimi napigana Tanga. Kwa hiyo yani sioni sababu. Na vile vile kwamba ni sehemu tofauti mbali mbali Zanzibar na Tanga. Kwa hiyo nachoambia tu mashabiki zangu kama kawaida tarehe 27 tukutane ndani ya Mkwakwani Tanga. Fight ipo na hivi karibuni tu kila mtu atajua.
Kweli kijiografia ni mbali huko visiwani huku bara, lakini kwenye TV pale ukiona remote yako ni kama mnaenda kuwachanganya sasa mashabiki zenu na mashabiki wanaopenda ngumi. Amuoni hilo?
Najua kila mtu ana mashabiki wake. Kwa hiyo mashabiki yangu wake watamwangalia yeye na mashabiki yangu mimi wataniangalia mimi. Kwa hiyo kila shabiki ana bondi yake ambayo anamuelewa, anamkubali. Kwa hiyo akicheza kwamba yeye anafarijika kwamba hapa kweli naangalia ngumi. Kwa hiyo sio tatizo. Sio tatizo hata kidogo, kwa sababu kila mtu yuko upande wake na kila mtu kwenye mashabiki wake na yuko na mchezo wake. Kwa hiyo vitu vile tofauti.
Au mnataka kuoneshana ukubwa, nani mkubwa, nani siku atajaza? Ni kama Simba anacheza na Wydad afu huku Yanga anacheza na Al Ahly, ni kila mmoja anataka kuonesha ukubwa wake.
Haina kujaza, haina kuwini. Yaani si mtu anaonyesha mchezo wake, kwa sababu yani maisha ambayo kila mtu anaishi kwamba mchezo ni kama mtu anatafuta riziki. Kwa hiyo umeona? Kwa hiyo nikicheza mimi sitoangalia hivi, sitaangalia hivi, kwa sababu naangalia tu kwamba maisha yangu yanaenda, nimepata riziki na kimchezo ndio hivyo yani. Kwa hiyo siwezi kuangalia kwamba huu sio muda wa mashindano. Huu ni muda wa kutafuta riziki na ni muda ambao kuonyesha burudani kwa Watanzania na mashabiki zangu wote.
Nani aliyemfuata mwenzako kwenye tarehe hiyo? Yaani ni wewe ulipanga?
Fight yetu si ilipangwa muda mrefu. Fight yetu ilianza muda mrefu sana, yani sio kwamba imeanza juzi. Yaani fight yetu si kwa muda mrefu sana yani ya.
Ako yeye ndo kakaifuata tarehe 27.
Sijui kama yeye kaifuata au, lakini mimi najua tu fight yetu si kwa muda mrefu. Tukaja tukasikia tena kwake naye imeandaliwa. Kwa hiyo sioni labda kama mtu kamfuata mwenzie, lakini sijajua. Sijajua mapromota wenyewe walivyo, kila mtu promoter alivyoandaa fight yake. Lakini fight yangu ilikuwa ni muda mrefu. Toka namaliza fight ya Mchina, fight yangu ikaishia kuwa kwenye orodha kwamba hapo nitacheza Tanga.
Lakini tarehe ilikuwa bado haijapangwa.
Tarehe ilikuwa ishapangwa tarehe 27.
Baada yenyewe kusikia management yenu kwamba tarehe 27 na Sultani wa Tanga naye ana pambano, nini mlikizungumza ama mliamua kwamba okay, kila mmoja na mashabiki zake tukutane kwenye ringi?
Sultani wa Tanga ni nani kwanza?
Hassan Mwakinyo.
Ni Sultani wa Tanga?
Si ndio anavyojiita sasa hivi Mogadishu Sultani wa Tanga.
Mimi sijui, ndio kwanza nakusikia mwandishi kwamba anaitwa Sultani wa Tanga. Mimi namjua tu kwamba ni Hassan Mwakinyo. Yeah. Umesemaje kwanza swali lako?
Kwamba baada ya kusikia tarehe 25 Hassan Mwakinyo, tarehe 27 Hassan Mwakinyo naye anacheza pambano lake. Nyinyi kama management, wewe na management yako lakini pia na promoter, nini mlikizungumza ama mliamua tu bwana wacha kila mmoja ana riski yake na kila mmoja ana mashabiki zake?
Mimi siangalii nini kilichozungumzwa kwa sababu mimi naangalia tu bwana nimepata fight, nacheza siku fulani, kwa sababu mimi maisha yangu yote huwa nafanya mazoezi hadi kupata kupigana. Mimi niko lazima kupigana hata kila siku kila siku, mradi tu nipigane, kwa sababu ndio maisha yangu ndio nilichagua kupigana na kuingiza kipato katika maisha yangu nayoishi. Kwa hiyo hayo mengine wanajua mapromota, mimi huko sielewi hata kimoja kinachoendelea. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kupigana tu, nimebaki kupigana, sawa, yani imeisha.
Unaamini ni pambano kwenda kuweka legacy kwenye mkoa wa Tanga?
Mimi sio mara ya kwanza kucheza Tanga, hii ni mara ya pili naenda kucheza Tanga, na kama kawaida unajua mimi nikienda kucheza Tanga sometimes yani inakuwa sometimes yani lazima uwanja ujae, kwa sababu mimi kule ni nyumbani kwangu. Ukiangalia mamangu mimi kwanza kafia kule, tumeishi kule, kani mimi kama ni nyumbani. Kwa hiyo mimi nilizaliwa tu Iringa nikaenda kulia Tanga. Kwa hiyo jinsi maisha yangu ninavyoishi, mama zangu wote, yani wote wameishi Tanga, mama zangu wakubwa, mama zangu wadogo wote wameishi Tanga. Kwa hiyo Tanga mimi ni nyumbani. Tanga ni nyumbani kabisa.
Na hata shemeji anatoka Tanga, si ndio?
Tanga, yani Tanga moja hiyo.
Mbona kazi?
Haina kuyumba hiyo Tanga moja.
Kwa hiyo mama watoto pia atakuwa sehemu ya shughuli kubwa ya tarehe 27.
Kama kawaida ya bendera atashika yeye yani hapo. Ya kama kawaida.
Au sio?
Ya.
Na nini unachomwambia sasa shemeji kuelekea tarehe 27, mke wako wewe ambaye Tanga ni nyumbani, wewe Tanga pia mama mkubwa alipumzikia pale, unachomwambia nini mkeo kuelekea tarehe 27, jinsi ambavyo umedhamiria kuisimamisha bendera ya Tanga?
Nachosema tu kwamba anajua kwamba nachomwambia kitu gani, kwamba najua kabisa kwamba kashaandaa kundi lake pale, kwa hiyo lazima akae VIP pale mbele, kwa sababu nikimwangalia lazima nipate nguvu, si unajua? Kwa hiyo akikaa mbele pale, yani kila kipiga ngumi nikimwangalia hivi siko nazidi kupata power ya.
Kila kipiga jicho
Unajua sote kwamba hata mwanaume sehemu kwa kuna wanawake, hata kama anafanya mazoezi, hata kama hawezi yani, kamtie sehemu akafanya mazoezi kwenye wanawake, kwamba wanawake wanamwangalia, lazima ajifanya, lazima atajifanya na nguvu, lakini hata kama nguvu hana, sisi mazoezi yatafanyika. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri, nitafanya vizuri. Unachoambia tu ndugu zangu wa Tanga, kaeni mkao wa kula tarehe 27 mje muone burudani. Ibra Class analeta burudani nyingine toka alivyocheza alivyoandaa promoter Mwanzoa. Sasa hivi tuna Mafia Promotion Boxing wameandaa pambano tena ambalo Ibrahim Class anaenda kucheza Tanga. Na vile vile kwamba napenda kufurahi kwamba tunaanza na Tanga, lakini hata wa Iringa mnalalamika, lakini najua kabisa ni next fight tutakuja Iringa, Mbeya nitakuja Iringa, kwa sababu watu wa Iringa wanalia sana, wanataka bwana Ibra uje uje uje.
nyumbani umewakataa.
Ya, unaona kama nimewakataa, lakini wasiwaze. Nitajitahidi sasa hivi kama niwaombee kwa muda kwanza, sasa hivi tuhamishie fight Iringa.
Mshindani wako, mpinzani wako kwenye tarehe 27 unamzungumziaje? Watanzania wafahamu namna ambavyo upo serious na hili jambo.
Nazungumza kwamba afanye mazoezi, najua kafanya mazoezi kuja kunikabili mimi. Na tofauti mtu akifanya mazoezi anafanya mazoezi bado kumpiga opponent wake. Lakini nachoambia kwamba mimi niko vizuri zaidi yake, nitafanya vizuri na sitowaangusha Watanzania kwamba tarehe 27 kwamba hivi. Kwa hiyo waje dua zao, maombi yao kwamba niombee nifanye kazi vizuri. Kwa hiyo najua kabisa kazi itakuwa nzuri na dua zao zitafanya kazi, Mwenyezi Mungu na imani atazipokea.
Kazi itakuwa nzuri, lakini vipi kwa upande wako? Unahitaji majaji waje kuchambua pambano lako ama wewe yoyote tu atakayepata nafasi ya kuchambua akiwekwa, wewe uko tayari?
Yaani katika maisha yangu mimi hata ukinipa, yani tuseme mkulima achague jembe. Mimi hata ukinipa kijiko tu kinawekea mpini nalima. Sasa kwa sababu kama kijiko kidogo siwezi kulimia, hapana. Mimi nalima vyovyote vile. Kwa hiyo mimi jaji wote, refari wote anichezeshe. Najua kabisa kama majibu nani ushindi wa kwanza kwangu mimi mwenyewe. Mimi ndio naonyesha mchezo mzuri, nitascore na marefari watakubali kwamba nimeshinda. Kwa hiyo yani mimi katika mchezo wangu asichague mtu yote. Yaani mtu yote akae mbele achambue. Achambue yoyote achambue, asimamie yoyote, aje si jaji yoyote. Yaani hata toki Marekani simjui. Akae pale jaji. Kila kitu kitakuwa sawa. Kwa sababu naamini uwezo wangu, siamini kwamba majaji labda wanaweza akakupigisha, kwa sababu naamini uwezo wangu na ambao unawashawishi majaji kuone kweli nimeshinda.
Siku ile kwa pambano la Dullah Mbabe Arusha ulilalamika kidogo kuona namna gani kama Dula mbona kama alifanywa sio sawa. Sasa unazungumza waamuzi hao hao, wasimamizi hao hao, unakwenda tarehe 27.
Sababu kuna mtu kule pia kalalamika, yeye hataki, yeye anataka refari mwingine.
Hassan Mwakinyo yeye kasema wazi kabisa.
Hataki mtu ambaye hamuelewi.
Mwingine nyinyi mna panic.
Hapana, mimi niseme tu kwamba kwa Tanzania nzima kwa ujumla kwamba siku ile sina Dula kweli fight tulipoteza. Tulipoteza kihaki, ila sometimes ujue, wewe niambie kitu kimoja, kwa sababu sometimes ukiwa ulingoni pale unamsecond mtu, ujue uangalii ngumi anazopigwa yeye. Wewe unaangalia ngumi anazompiga mpinzani wenu. Kwamba kipiga bado unashangilia, yani unashangilia sasa mwisho wa siku kuja kuangalia fight tukarudia kweli na Master Kinyogoli, tukarudia fight ile bwana, tukaona kweli bwana mechi tumepigwa. Ndio pale nikaomba, nikaenda chama cha ngumi, nikaenda kuomba radhi, bwana mtoto wenu mdogo wenu nimeteleza kweli kusema vile, kwa sababu kweli tumeangalia fight tumepoteza, nisameheni sana majaji na viongozi wangu, siku sio kina cha urembo rais, niliomba msamaha na kanielewa mtoto wao kwamba kweli nilikosea. Na wenyewe wanajua kwamba ni wachezaji wa ngumi na wanajua kabisa washacheza ngumi na wanajua kabisa mtamu ukiwa kwenye ushabiki unakuwa uko vipi. Kwa hiyo niliomba msamaha na wakanisamee kweli mtoto wao kwamba niliteleza.
Tarehe 27 uko wewe una shughuli pale katika jiji lako la Tanga, lakini Hassan Mwakinyo yuko Zanzibar. Nataka umtakie neno lolote Hassan Mwakinyo kuelekea kwenye pambano lake tarehe 27, huku wewe kule kaka mkubwa.
Ninachoambia tu kwamba sawa, mimi namtakia kweli ushinde, ashinde vizuri, kwa sababu ukiwa wote mnacheza na bondia wa nje, wote ni Watanzania. Kwa hiyo sioni kama unaweza kaka kinyongo kwa Hassan labda asishinde fight kwa sababu labda niko naye, yani mapungufu mengine ya kibinadamu tu, unajua. Kwa hiyo mimi naweza mtakia kila la heri kwamba acheze vizuri, ashinde, awaaminishe wa Tanzania kwamba bado yuko vizuri na ascore, yani acheze vizuri, mchezo uonekane mzuri, mradi kila mtu afurahi, mashabiki zake. Ya, ndio hilo.
Unazungumzaje tuzo? Upo kwenye kategoria ya bondia bora wa mwaka, jina lako liko pale Ibra, Mfaume, Hasani, Twa pamoja na Dullah Mbabe.
Tuzo nazungumzia kwamba majaji au